Mimi napenda kumshukuru Mungu.
Karibu.
Kweli nashindwa la kusema.
Sema dada, tunakuruhusu useme, usishindwe na kusema.
Bwana anatisha kama nini.
Ndio.
Na ninawaomba kanisa la hapa, iwapo mtakuwa vizuri, nawaomba mtumieni vizuri huyu mtumishi.
Sasa. Ndio. Yuko wapi huyu mtumishi?
Ni zawadi mliopewa na Bwana. Kuna mambo makubwa.
Ndio. Ndio.
Mimi hapa kama alivyosema, limetokea jambo asubuhi tu kwenye ibada ya kwanza kwenye redio.
Sawa.
Lakini wakati najiandaa na watoto wangu kwenda ibadani,
Wapi huko ulikuwa unataka kwenda?
nipo pale Deliverance TAG kwa Mlelwa.
Sawa sawa.
Lakini nimekaa wakati huo naendelea, mtumishi pale anaendelea redioni kwenye ibada ya kwanza, kuna vitu vingi vimetokea pale nyumbani.
Kwenye ibada ya kwanza ile. Sawa.
Nikajaribu kujizuia kwa hali ya kibinadamu, ikashindikana.
Sasa.
Ikabidi niache kazi zote, nirudi pale sebuleni nipige magoti. Wapendwa, nilichokipata pale kimenifanya mpaka niache ibada kule nije hapa. Niwaambie wapendwa, Mungu anatisha kama nini na anafanya mambo yake kwa makusudi. Niwaombe mtumishi wa Bwana, nimekaa baada ya kuinuka pale kwamba nijiandae kwenda ibadani, kila ninapokatisha uso wa Bwana uko na mimi, nashindwa nifanyeje, nakandamizwa rudi kuomba, lakini nasema bado na majukumu, natakiwa niende ibadani, nashindwa. Nimejitahidi kwenda kanisani lakini kukaa imeshindikana. Nikasema nifanyeje? Nimetafuta ushauri mwingi, lakini ndani Roho anasema suluhisho, usalama wako, amani yako, mtafute huyo mtumishi uonane naye. Wapendwa, kweli Yesu alisema nabii aheshimiki kwao, lakini wale ambao wanajiconnect direct na mtumishi wa Bwana kupitia zile ibada za redio, ukiingia online na Roho Mtakatifu, niwaambie unapokea moja kwa moja. Yaani nakwambia hivi, nimetoka kule kanisa, nimekaa nimezunguka ndani kanisani hapakaliki. Nikasema kwani sina hapa ni madhabahuni, si wachungaji wapo, lakini bado Roho amesema nenda. Nimeacha ibada kule, ndio maana unaona nimekuja hapa. Na nimefika hapa, kile nilicho, yani kitendo tu kwanza cha kuliona kanisa, kile chote kilichokuwa, yani ndani kulikuwa kama vile kuna mifuko ya misumari imening'inizwa. Kitendo tu cha kuona hapa hivi, amani ikaanza kutawala.
Glory to Jesus.
Nikaanza kujiuliza kuna nini? Kuna nini? Majibu akasema ukisha kutana naye jibu limepatikana. Mna zawadi ya kutosha.
Glory to God.
Tumshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wa Bwana jamani.
Amen.
Mimi naomba hata kwa hili, kwa sababu tupo kwa ajili ya Mungu. Ameweka watu wake kwa ajili ya watu. Na kingine ameniwekea jambo moja ambalo ni moto, naomba niwashirikishe, maana hili ni kama kanisa. Ametamka mambo kama matatu. Anasema usiku kucha anamkumbusha Mungu yuko kwa ajili ya kuombea watu. Bado haitoshi, anaingia ibadani kila saa yupo kwa ajili yako. Mungu akishuka sasa hivi kutoa hukumu, wewe utasema upo kwa ajili ya nini? Nimesikia moto usiokuwa wa kawaida. Kama mwenzio ni binadamu kama wewe, lakini anaweza kufanya hayo. Mungu akija kuhukumu kwa haki, wewe unasema nimefanya nini? Wapendwa, kuna wengine wanatafuta hata hiyo neema ya kupata mtumishi wa hivyo hawana. Makanisa ni mengi, lakini ukipata neema hiyo, hebu ishikilie mpaka mwisho. Mungu anisaidie, lete sadaka ya shukurani kwa uaminifu. Amen.
Asante. Inua mikono yako juu. Watumishi wa Mungu, mimi kwenye matukio kama haya huwa sinaga lugha ya kuzungumza. Hii ni sauti ya redio, lakini inawafikia watu, na haiwafikii watu katika viwango vya kawaida, lakini kwa namna ya kipekee. Naheshimu wapakwa mafuta walioko katika huu mji, naheshimu Deliverance, naheshimu Jerusalem, naheshimu Nazareti, naheshimu kila mahali. Lakini kwa nini mimi? Kwa nini itokee hivyo? Bila shaka kuna chanda cha Mungu, na hicho chanda cha Mungu hakiwezi kuwacha mji namna ulivyokuwa. Lazima madhabahu hii iendelee kusikika kona zote katika nchi ya Tanzania.
Mtu huyu. Baba, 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 Baba wa madhabahu, acha nipungue, wewe uzidi, mfalme wa amani. Baba uliyemleta mwanamke huyu, wewe ambaye kumwacha alale, wewe ambaye kumwacha atembea, hata alipoingia malangoni pako bado umemtoa ukamleta hapa. Hilo kusudi la kumfanya akanyage mahali hapa, we Mungu unafahamu. Namwachilia katika upako wako, upako wa Alfa unaweza kutenda makuu. Nini kinaendelea? Nini kinaishi? Nini kilikuwa kinafanyika? Wewe ulijua Mungu, ndio maana umemleta mahali hapa. Naogopa na kutetemeka, na sina nafasi ya kukuzoea hata dakika moja Mungu, na wala sitaitoa nafasi ya mimi kuzidi wewe ukapungua. Baba, napungua ili wewe uzidi. Wewe uliyemleta mtumishi wako Kanyambo atabaki kuwa Kanyambo, miali ya moto itabaki kwa miali ya moto, lakini wewe ndani ya Kanyambo utabaki kuwa Mungu unayetisha, utabaki kuwa Mungu unayeogofya, utabaki kuwa Mungu ambaye unatenda makuu. Wewe ulisema kwenye Waefeso 3:20 ya kwamba utukuzwe wewe uwezaye kufanya mambo makubwa na ya ajabu mno kuliko tunavyowaza na kuomba, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi. Hiyo nguvu inayo Baba, Baba, napatikisa mahali hapa, nauliza kutikiswa kama siku ya Pentekoste palivyotikiswa, patikiswe hapa, patikiswe hapa, patikiswe, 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 now patikiswe, now patikiswe, now patikiswe, now Jesus, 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 Jesus. Nauona moto, nauona moto, moto wa Bwana. Oh Yahweh, Jesus, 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 Jesus. Yesu mfalme, Yesu mfalme, Bwana wa majeshi, Bwana wa majeshi. Karababa, karabash, robababash, karabababash. Jesus. Kuna watu sita Mungu ananiambia anataka kuwabeba kwa viwango visivyokuwa vya kawaida, viwango vya kubadilisha, viwango vinavyoweza kutenda makuu. Watu sita, Mungu ananiambia iko neema inawavaa, hiyo neema inasafiri inakuja kwako, hiyo neema inakuja kwako. Mungu ananiambia kitu cha ajabu ya kwamba hii neema haitasazwa, hii neema haitasazwa. Jesus, nipe kitambaa changu basi, mbona mnanishangaa? Hiyo neema haitasazwa, hiyo neema haitasazwa. Una mikono yako na uona mtembeleo, na uona mtembeleo, wasaidie watu, na uona mtembeleo, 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 na uona. Ehehe. Woo! Baba Jesus, Jesus, wasaidie hao walioko nyuma. Mnashangaa, kuna maiki zinaanguka hapa plaza, kuna saa nakuwa siwaelewi, mnashangaa. Linda madhabahu, kaa hapa mkicha kutazama nini nafanya. Wasaidie watu, mchukue huyo katika jina la Yesu, chukue huyo. Moto unadaka, moto unadaka, moto unadaka, moto unadaka, moto unadaka. Jesus. Karabababa. Mungu ananiambia kitu cha ajabu mwanangu.
Ya kwamba kwa kitambo kidogo nalikuwa mbali nawe, na kwa kitambo kidogo nalikurudia. Jesus, kwa kitambo kidogo nalikuwa mbali, lakini kwa kitambo kidogo nalikujia. Hivyo ndivyo Bwana anavyoniambia ya kwamba kwa kitambo nalikuwa mbali, lakini kwa kitambo nalikujia. Jesus. Oh Yesu mfalme, oh Yesu mfalme, oh Bwana wa majeshi, oh Mungu wa kanisa, Mungu wa kanisa, Baba, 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 Baba.